Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana vizuri kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu msanii Nasibu Abduli. Kuna peji moja hapa na upande wa Twitter umeweza kupost taarifa ambazo zinamhusu msanii Diamond Platnumz, wao wakijaribu kuelezea kiasi cha pesa ambazo Diamond Platnumz anaingiza kwa mwezi, lakini pia vitu ambavyo anavimiliki. Hii inaitwa Africa Facts Zone. Hawa ni watu pekee kutokea nchini Nigeria ambao huwa wanafanya tafiti za wasanii tofauti tofauti, tukiachana na mambo ya Forbes, tukiachana na mashirika mengine makubwa duniani ambayo wanafanya tafiti za wasanii na kutoa labda ni listi za wasanii bora wenye pesa na vitu kama vile. Lakini pia hawa huwa ni watu ambao wanajitahidi sana kuandika taarifa kuhusiana na wasanii, wanafanya utafiti kwa muda fulani, hata kama ni mwaka mzima au miaka miwili, baadaye wanakuja na kutoa tathmini kwamba yule msanii ambaye mnamuonaga bana huwa anamiliki hiki na hiki na hiki na kile. Kwa hiyo hapa leo wanamzungumzia Diamond Platnumz, vitu ambavyo anamiliki, lakini pia kiasi cha pesa ambacho anaingiza kwa mwezi kwenye upande wa YouTube, lakini pia pesa ambazo analipwa kupitia endorsement ambazo yupo nazo kwa mwezi ni kiasi gani, nyumba anazomiliki, lakini pia hoteli anayomiliki, kuna TV station tunaifahamu, kuna radio station pia tunafahamu. Lakini pia wamekuja kutoa kitu kingine ambacho watu wengi tulikuwa tuliona by the way mwanzoni kabisa, nadhani ilikuwa kama sio mwaka jana mwishoni, itakuwa ni mwaka huu mwanzoni. Msanii Diamond Platnumz aliweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram akionyesha alikuwa visiwani Zanzibar, na hapa wao pia wameweza kuelezea kwamba kile kisiwa msanii Diamond Platnumz aliweza kukinunua na thamani yake ni pesa nyingi kweli kweli. Ni pesa mingi, pesa mingi hatari. Sasa hawa bana African Fact Zone wameweza kupost taarifa ambayo inasema kwamba Diamond Platnumz huwa anatengeneza kiasi cha pesa cha dola 48,000, yani dola 48,000 kwa mwezi kupitia YouTube. Kwa kwenye YouTube yake channel anaingiza kiasi cha dola 48,000 kwa mwezi, ambapo kibongobongo ukifanya calculation ni zaidi ya milioni 113 kwa mwezi. Huo ni upande wa YouTube tu. Kwa Diamond kwenye upande wa YouTube anaingiza milioni 113 kila mwezi. Hawa ni Africa Facts Zone wakijaribu kuelezea hizi issue. Lakini pia wakielezea kwamba Diamond ndio msanii pekee ambaye ana subscribers milioni 7.7, lakini pia ana total views 2.17 billions, lakini pia wakasema kwamba msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa ana charge, yani show yake sasa hivi ni dola 100,000 kwa show, ambao kibongobongo hapo ukifanya calculation inakuja vile milioni 230 kama na sita hivi, zaidi ya milioni 236. Kwa maana yake ni show ambayo Diamond akisimama jukwani, ukimwona Diamond kasimama kwenye show lese nje, sio humu jamani bongo bongo, sidhani kama kibongo bongo hizi show ambazo tumuonaga nenda mara wapi, mara kwenye mwenge, mkahisi labda ndo anakuwa amelipwa hicho kiasi cha pesa. Hapana, ila kwa show zile za nje, au lese ametokea tajiri mmoja amemuita hapa kwenda Kenya, au amemuita tajiri yote kwenda labda lese Kilimanjaro kule au Bukoba. Kwa hiyo ukimwona amepanda jukwani, basi ujue amelipwa kiasi cha milioni 236 pesa za Kitanzania, lakini kwa dola ni dola 100,000. Nadhani pia hata Baba Levo pia aweza kukazia hii issue na akasema kwamba ndio hivyo asivyo Diamond analipwa kiasi hicho cha pesa. Lakini pia wameweza kuelezea kwamba kwenye upande wa endorsements ambazo yupo nazo kama brand ambassador kama Pepsi, lakini pia ni brand ambassador wa Airtel, lakini pia na makampuni tofauti tofauti ambayo anafanya nao kazi. Wanasema kwamba kiasi cha pesa ambazo anaingiza kupitia hizo endorsement kwa mwezi analipwa dola 30,000, dola 30,000. Kwa hiyo ukifanya calculation hapa kwa haraka haraka ni zaidi ya milioni 70 hivi, zaidi ya milioni 70 ambazo anaingiza kupitia endorsement zake. Kwa haraka haraka ukipiga hapa hesabu unaona kabisa Diamond ni mwamba fulani ambaye ana pesa nyingi kwelikweli. Ni msanii kiukweli ambaye amestruggle, amepambana kutengeneza jina lake mpaka leo hii tunaona akafikia level hizo. Ni kikweli ni jambo la kumpongeza kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao tokea East Africa ambao wanamiliki vitu kama hivi.
Lakini pia wakaendelea kuongeza kusema kwamba huyu mwamba pia anamiliki nyumba zaidi ya 11. Nyumba jamani, ukisikia nyumba kweli ujue nyumba. Lakini pia anamiliki nyumba zaidi ya 11, akimiliki hotel, lakini pia akimiliki TV station pamoja na radio station. Vile vile anamiliki kisiwa ambacho kina thamani ya zaidi ya dola 771,000, ambapo kibongo bongo sio ukibadilisha pesa inakuja zaidi ya bilioni 1.6. Kwa hiyo maana yake ndio kiasi cha pesa ambazo msanii Diamond Platnumz anakuwa na kisiwa kile anakimiliki chenye thamani ya dola 771,000. Kibongo bongo ni 1.6 billion. Huyo ndo msanii Nasibu Abdul Juma Isaac, ana pesa kwelikweli. Kama ndo hivyo basi huyu mwamba ana pesa sio poa, ana pesa sio kawaida. Lakini ndo hivyo watu wanamchukuliaga poa tu, Nasibu kawaida, analingasi na mara kina Baba Levo mara nini. Hapana. Diamond kama ndo hivi kweli watu wamekaa kufanya tafiti na wameleta taarifa hizi, basi tuamini kwamba mshikaji yuko vizuri financial, yuko vizuri sana kiuchumi na yuko vizuri kwa wasanii wengi kutokea hapa East Africa. Huyu hapa sasa kwa mujibu wa tovuti ya Africa, kwamba kwa mujibu wa tovuti ya Fact Africa, Africa Fact Zones, star wa muziki wa Bongo Flava ameingiza mkwanja wa kiasi cha milioni 187 kutoka kwenye akaunti yake ya YouTube yenye wafuasi milioni 7.73 kutoka kwa kwenye uwekezaji wake wa kila mwezi. Kwa upande wa YouTube anaingiza milioni 113 kwa mwezi, endorsement milioni 70, lakini pia show milioni 236, lakini pia anamiliki hoteli, lakini pia vile vile anamiliki kisiwa cha zaidi ya bilioni 1.8. Kwa hiyo mwamba yuko vizuri kwelikweli financial, yuko vizuri kipesa. Diamond inabidi tumpe maua yake mapema, amejipambania kwelikweli mpaka leo hii tunapomuona kafikia level, basi katoka mbali mno, sio kitoto jamani, inabidi tumpongeze. Tumpongeze sana, tumpongeze kwelikweli msanii Nasibu Abdul Juma Isaac kwa yote ambayo anayafanya. Kumiliki kisiwa jamani sio kitoto. Lakini pia kwenye upande wa nyumba kuna watu wanasema kwamba nyumba anazomiliki Diamond ni nyingi zaidi ya hizo, kwa sababu nani nisha kumsikia alikuwa ni Kitale, Msa Kitale alisema kwamba Diamond na Alikiba wanamiliki nyumba nyingi sana. Yeye akadai kwamba nyumba ambazo anazifahamu za Diamond ni zaidi ya 15. Lakini pia Uncle Shamte alishawahi kusema kwamba Diamond anamiliki viwanja jumlisha na nyumba, anamiliki zaidi ya nyumba 100 na kwa hiyo manake ni vitu vingi sana. Alisema kwamba ni 63 nyumba, lakini pia na viwanja basi vinaenda karibia 80 na mwamba yuko vizuri kweli kweli, lakini watu wamchukulia poa, ila ndo Nasibu Abdul Juma mwenye uwekezaji wake.